Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Ibra. Tunafahamu kwamba Ibra bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na lebo kubwa tu hapa Tanzania. Ukizungumzia wasanii ambao wanasimamiwa na lebo kubwa, basi Ibra kutoka Konde Gang lazima utasema kwamba na yeye naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na lebo kubwa tu hapa Bongo. Tunafahamu lebo kubwa ni zipi? Tunazungumzia Wasafi, Konde Gang na Kings Music. Umeona eh? Lakini kwa upande wa Ibra ndo msanii pekee ambaye amebaki pale Konde Gang. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kumekuwepo na mizozo, kumekuwepo na mazungumzo, kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni kumhusu Ibra kutokana na swala zima la yeye kuteseka kidogo, kuteseka na kupata tabu kidogo katika career yake ya muziki kwa sasa hivi, ukizingatia kwamba Ibra bwana ndo vile tena unaelewa kabisa kwamba inadaiwa kwamba hajapata maokoto yake kwa muda wa miezi 6 sasa hivi, na ndio maana tumemwona akiwa yuko kimya kwenye game na kwa muda mrefu sana, almost mwaka mzima, lakini amekuja kutoa ngoma hivi karibuni tu wiki iliyopita, ambapo ngoma hiyo haikufanywa promotion ya kutosha, na hivyo moja kwa moja ikapelekea ngoma hiyo kuto kuperform vizuri kama watu ambao walikuwa wana expect kwamba ita perform, ukizingatia kwamba msanii amekuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa Ibra bwana amerudi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na alivyorudi bwana ndo hivyo sasa watu wamekuwa wakimuoji kwamba alikuwa kimya kwa muda mrefu, sababu ni nini na nini na vitu vingine kama hivyo, ambapo Ibra amekuwa akiweka wazi kwamba ni kutokana na hizo issues za changamoto za mapato, hakuna hela ya kuinvest katika kazi yake kutokana na kwamba amekuwa hajalipwa kwa miezi zaidi ya 8 mpaka hivi sasa, ndio maana akawa yuko kimya, lakini ameforce na kuja na ngoma hiyo nyingine kutokana tu ameamua arudi hivyo hivyo, aforce kwa ajili ya kukata kiu ya mashabiki wake, kwa sababu atasahaulika hapa mjini. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Ibra amefanya interview tena nyingine. Hii ni interview kama ya 4 hivi Ibra anafanya, na amezungumza baadhi ya vitu vingine vipya, nikaona nije pia hapa hapa Trend TV kwa ajili ya kukupa update mtazamaji wangu, ujue kwamba nini ambacho Ibra amezungumza na nini kinaendelea kuhusiana na maswali tofauti tofauti ambayo amekuwa akiulizwa tokea aliporudi tena kwenye game baada ya kuwa kimya kwa muda wa miezi zaidi ya 8. Na yeye mwenyewe ameeleza kabisa kwamba sasa hivi anapitia wakati mgumu sana katika career yake ya muziki. So Ibra bwana amezungumza kwanza kabisa kuhusiana na kwamba ameulizwa kwamba Ziki walifanya press conference na waandishi wa habari wakaulizwa kuhusiana na bwana Ibra analalamika huko kwamba hakuna anachopata kwa muda mrefu sasa hivi zaidi ya miezi 8 hajapata pesa yoyote, na Ziki Media walifunguka wakasema kwamba kuhusiana na Ibra ni kwamba Harmonize kuna document anatakiwa asign, lakini Harmonize amegoma kusaini na ndio maana Ibra anashindwa kulipa hizo document. Harmonize akisaini basi moja kwa moja Ibra atalipwa haraka iwezekanavyo. Umeona bwana? Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba ina maana kwamba Harmonize anamwekea kauzibe au vipi? Lakini mimi nikaja nikawaelekezeni kwamba kama Harmonize amegoma kusaini baadhi ya document, ina maana kwamba hiyo ni mikataba na hawezi tu akasaini kiholela, lazima kutakuwa na mwanasheria. Labda mwanasheria wa Harmonize ameangalia akaona kwamba kuna vipengele ambavyo vinambana au havina manufaa kwa Ibra, vinamkandamiza, ndio maana amegoma kusaini. Sasa kutokana na kugoma kusaini huko ndio inapelekea Ibra halipwi pesa zake. Sasa hili swala inasemekana kwamba liko Basata na Ibra amesimamia humo humo. Amesema kwamba hilo swala yeye kwa sasa hivi hawezi kuliongelea kutokana na kwamba sasa hivi wamepeleka tayari Basata, Basata analifanyia kazi, kwa hiyo yeye hana chochote cha kusema. Kwa hiyo anasubiri Basata afanye maamuzi, kwa sababu yeye anaamini kwamba Basata ndio anafahamu nini cha kufanya kwa ajili ya kumtetea msanii wao, yani Ibra. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hicho kitu ambacho Ibra amekizungumza, Ibra akapigwa tena swali lingine pale pale chap chap. Ibra bwana akapigwa swali lingine chap chap, akaulizwa kwamba je, Ibra bwana amekuwa kimya, of course ni kutokana na kwamba haingizi hela kwenye social media platform zake, yani kwenye streaming na YouTube na vitu vingine kama hivyo. Je, kwa upande wa show inakuwaje? Kwa sababu kwenye show bwana ni msanii pale pale akienda kuperform analipwa pale pale on stage. Baada tu ya kumaliza performance anachukua advance, akipanda stage akiperform, akimaliza anachukua hela yake iliyobaki, maisha yanaenda au vyovyote vile ambavyo atakavyokubaliana. Umeona bwana. Sasa kwa upande wa Ibra napo pia ukiachana tu na kwamba hajatoa ngoma na nini, lakini hata shows tumeona kwamba Ibra hapigi show kama vile ambavyo wasanii wengine wanavyofanya, na yeye ukizingatia kwamba yuko katika lebo kubwa na ana hit song kadhaa ambazo zimeshatoka tayari, ana nyimbo zake ambazo watu wanazipenda, lakini pia vile vile ana fan base ambayo inaweza ikampa backup popote pale ambapo anafanya show. Sasa akaulizwa pia Ibra kuhusiana na hiyo issue, ambapo Ibra moja kwa moja bwana akasema kwamba kuhusiana na issue ya show bwana, yeye ameelezea kwamba hajafanya show nyingi kutokana na kwamba kuna jambo ambalo linamfanya asifanye hizo show. Kwa mfano alitolewa mfano kwamba je, hatuja kuona mwaka jana kwenye show ya Fiesta, lakini mwaka huu pia kuna shows nyingine ambazo zinaendelea za Wasafi Festival, pia Ibra hatujamuona. Sasa hapo Ibra akasema kwamba hiyo ni kutokana na kwamba mapato Umeona? Yani yeye akiwa kama brand, msanii ambaye yuko katika lebo kubwa kama Konde Gang, kuna viasi au kuna viwango vya fedha ambavyo kulingana na thamani yake anatakiwa alipwe. Kwa hiyo kama watu wakija kuleta show alafu wako chini ya kiwango ambacho Ibra alikuwa anatakiwa kulipwa kwa mujibu wa the way ambavyo management ilivyosema, basi moja kwa moja Ibra hawezi kwenda kuperform. Kwa hiyo uhaba wa show unatokana na price au kiasi cha pesa ambacho kimewekwa kwa ajili ya Ibra kwenda kufanya show, na ndio maana hatumuoni akiwa anafanya show. Hivyo ndivyo Ibra alivyozungumza kuhusiana na hii issue. Sasa watu wengi sana wamereact kuhusiana na hili, ukizingatia kwamba Ibra ameulizwa swali kuhusiana na Wasafi Festival kwamba je, Ibra anaweza kwenda kuperform Wasafi Festival? Kwa hiyo issue inakuja tu ni maokoto. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hela ikiwa ya kutosha, akilipwa vile ambavyo inavyotakiwa, anaweza akaperform. Na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walisuggest kipindi kile wakati Wasafi Festival anaenda kuperform Mtwara, watu walisuggest kwamba bwana wambebe Ibra. Umeona bwana, yani kama Wasafi Festival anaenda kufanya show Mtwara, basi wambebe Ibra aende akaperform katika jukwaa la Wasafi Festival kule Mtwara na Ngwanda sijaona. Ndio maana hili swali akaja akaulizwa hapa chapchapo, akachomekewa na mwandishi wa habari, ambapo Ibra ndo akajibu hivyo. Issue inakuja kwenye mambo ya pesa kwamba msanii kutoka Konde Gang anatakiwa alipo kiasi fulani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka msanii huyu aende akaperform lazima afikie vigezo na masharti kwenye swala zima la maokoto. Kama hatofikia, basi moja kwa moja hawezi Ibra kwenda kuperform. So hivyo ndivyo mchongo ulivyokuwa, na kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba sionekani kwenye show kama Wasafi Festival sababu hawafikii dau, mimi ni brand. Hayo ni maneno ya Ibra ameyazungumza hivyo. Akaelezea hapa kwamba Ibra amedai kwamba haonekani kwenye show kubwa sababu hawafikii dau, yeye ni brand, unatakiwa kuwekeza kwake kama unataka yeye afanye show au aperform kwenye tamasha lako. So hii ilikuwa linaenda kwa Diamond na Wasafi Festival, watu wameliunganisha huko moja kwa moja. Haya, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba kipato ni sababu ya Ibra kutokuonekana Wasafi Festival, wakiwa wanamaanisha kwamba wakaelezea hapa kwamba kipato, maslahi, pesa ndio vitu tajwa kama kikwazo cha kumuona Ibra kwenye baadhi ya majukwaa ya burudani ikiwemo Wasafi Festival ambalo limeonekana muda huu katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Unadhani Wasafi Festival hawana pesa ya kumlipa Ibra kufanya show kwenye tamasha lao, ama sio msanii mwenye hadhi ya kuperform katika tamasha hilo, au mazingira hayamruhusu Ibra kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival? Tupe maoni yako kuhusiana na hii kwenye comment section. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Nadhani hapo wewe mwenyewe pia mtazamaji wa Trend TV utakuwa umeelewa nini kinaendelea, nini kina pop na nini kinaendelea huko mitandaoni kwa ujumla. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.